Namna ambayo mimi na wewe tulianza safari kutoka Dar es Salaam tukafika Kigoma, Kigoma tukaianza safari mpaka kufika safu ya milima ya Mahale ili kuweza kupata National Park ambayo ina upekee kabisa na utajiri ambao nilikwambia utajiri mkubwa ni utajiri wa sokwe watu. Umeelewa? Huu sokwe mtu jinsi gani ambavyo tunaweza tukafunguka naye na namna ambavyo tukazungumza mawili matatu kuhusiana na hapa. Nimeshafika eneo husika, natiririka, naendelea kufunguka na wewe. Swahiba Mtembezi Antonio Nugaz ndani ya milima ya Mahale. Niko na ndugu yangu atanambia taratibu na namna ambavyo ili mimi niweze kutembelea hifadhi hii, nini kinatakiwa, nini sitakiwi, na namna gani kuweza la kuchumpa la kuparama hatua moja moja ndani ya mbuga hii. Ni Kambi Popote, Swahiba Mtembezi Antonio Nugaz. Ndugu yangu kwema?
Kwema kabisa.
Lete habari.
Shwari.
Nimetoka nilikotoka, nimeshafika sasa, niambie taratibu ili tuanze safari mimi na wewe ya kuanza kuwatafuta sokwe watu.
Ya, kwa kawaida unapofika katika hifadhi ya taifa ya milima ya Mahale lazima utapata utangulizi namna gani jinsi ambavyo unaweza ukawafuata hawa sokwe mtu. Hizi nilizoshika hapa zinaitwa maski, na kuna sheria wakati tunapokuwa tunakwenda sasa kuwaona hawa sokwe mtu. Hizi maski zimeanzishwa kuvaliwa mwaka 2006 baada ya kuwa sokwe 11 wamefariki, na uchunguzi wa kitafiti unaeleza kwamba ni magonjwa ya mafua ambayo yanatokana na maambukizo kutoka kwa watu. Hivyo basi watafiti pamoja na timu ya madaktari wa TANAPA wakawa wamependekeza kwamba watu waanze kuvaa maski kwa ajili ya kuwakinga sokwe, kwa ajili ya kuwazuia, kwa maana kwamba kuwaambukiza magonjwa. Yapo magonjwa kama mafua hasa yanaambukizwa kutoka kwa binadamu kwenda kwa sokwe, au sokwe anaweza akamwambukiza binadamu.
Kwenda ndio.
Kwa hiyo tutakapofika mita 10, mita 50 pale ambapo sokwe wapo, tunavaa hizi maski.
Okay. Taratibu tukaanza kijimwendo kidogo kidogo, tafuta sokwe hapa, tafuta sokwe pale, pita hapa, pita pale, kichaka baada ya kichaka, mtaa na njia baada ya njia, na hatimaye tukafika sehemu adhimu ambayo tunaisubiria kwa hamu kujua ni jinsi gani sokwe watu wanaishi, utamaduni wao, maisha yao, mila zao na jinsi ambavyo wao kama wao wanakuwa na desturi zao. Ufuatilie ndani ya Kambi Popote ya Lake Tanganyika, TANAPA na Airtel.
Huyu aliyoko upande wa kulia anaitwa Bonobo, ni mwanaume, na huyu aliyoko upande wa kushoto anaitwa Juju. Lakini huyu Juju alihama kutoka Y community akahamia hii ni M community ambayo tunaona. Kwa hiyo japo anatoka 2010. Kwa kawaida ya sokwe ni kwamba wanawake ndio wenye tabia ya kuhama kutoka kundi moja kwenda kundi jingine, lakini wanaume hawaruhusiwi. Unapohama basi unapigwa mpaka unakufa. Kwa hiyo alipohamia 2010, Juju, Yuna walikaribishwa katika kundi. Kwa hiyo sasa hivi na wao wameanza kuzoea kama sokwe wengine. Bonobo ana miaka 32.
Ni upande wa kulia?
Upande wa kulia ndio.
Okay.
Na Juju ana miaka 15. Wanaonekana wanasikiliza sauti. Kuna sauti inaonekana inaimba.
Kuna aina ngapi za sokwe ambao wanapatikana katika hifadhi ya milima ya Mahale?
Sokwe ni hawa aina moja, ila makundi yaliyopo ni makundi tofauti.
Kundi la kwanza ni lipi? Na
Kundi la kwanza ni M community ambalo ndo hili tunaliona. Kuna Y community ambayo liko mashariki kidogo. Kuna K community na N community ambayo inapatikana Ng'anja. Hili K inaitwa ni Kajabala community na N ni Ng'anja community. Lakini makundi yote hayo hayajazoeshwa, ikiwa pamoja na B community. Lakini M community ndilo kundi pekee ambalo lilozoeshwa na sokwe wakazoea.
Pale ndo wanafanya nini?
Pale wanachaguana Kuonyesha kwamba sasa kwa muda huu ni marafiki, sababu urafiki wa wanyama mara kwa mara huwa haudumu, ni wa vipindi. Kwa hiyo hapo unaweza kuona anamchagua kama rafiki yake, lakini baadaye akimuudhi anaweza akambulia kipigo na akaondoka zake.
Pale dume ni lipi, jike ni lipi?
Dume ni la mbele, jike ni la nyuma.
Okay. Na kumtambua jike ni kwamba majike yanakuwa ni madogo kuliko madume au namna gani unaweza kumtambua?
Hiyo inaweza ikawa njia moja, lakini pia njia nyingine ni sawa kabisa na binadamu kwamba tunatofautiana sura zetu. Kwa sisi tulivyowazoea, ukimuona tu sura unaona zinatofautiana na maumbile pia. Pale kuna wadudu ambao huwa anakuwa nao kama chawa tumboni kwake, yaani wale wanazunguka mwili mzima. Kwa hiyo anamtafuta, akimpata, badala ya kumtupa chini anamla, kwa maana kwamba anaamini anaweza akimwachia, akiondoka, siku nyingine atarudi tena, kwa hiyo ataendelea kunyonya damu yake. Kwa hiyo akimpata anamtafuna.
Maisha yao wakati wa mchana huwa yanakuwaje na usiku yanakuwaje maisha yao?
Wakati wa mchana wana vipindi vitatu. Kipindi cha asubuhi, wakiamka tu, kitu cha kwanza wanaanza kutafuta chakula kama breakfast. Ikifika saa 3, saa 3:30 mpaka saa 4 au saa 5 wanaanza kupumzika. Baada ya hapo wanaanza pia kutafuta chakula cha mchana. Around saa 5 hiyo mpaka saa 7, saa 8 wanapumzika. Ikifika saa 11 mpaka saa 1 tayari wanakuwa wanapata chakula cha usiku na baadaye kuanza kutengeneza viota, vitanda vyao kwa ajili ya kupumzika. Na kwa kawaida ya sokwe, anapotengeneza kitanda akalala, harudi tena siku nyingine maishani mwake. Ila tu inaweza ikatokezea kama atakuwa anaumwa na akashindwa kutengeneza kitanda. Kwa akikuta kitanda kilichotengenezwa anarudia. Lakini kama haumwi harudii tena kulala katika kile kitanda.
Kwa nini sokwe analala juu?
Hii ni kawaida yao na ni kwa sababu ya wanaita predators, kwamba hawa sokwe pia na wao wana kama maadui ambao wanaweza wakawadhuru. Na kwa eneo hili ni chui. Chui ndio ambao wanaweza kuwadhuru. Kwa hiyo kwa maisha yao kawaida huwa wanajenga viota juu ya mti takriban kuanzia kama mita 5 au mita 10. Kwa maana akilala kwa siku moja basi harudii kwenye kile kitanda, anahama na kwenda kutengeneza kitanda kingine, na kesho tena na kesho na kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo hii ni tabia ya sokwe.
Kwa hiyo ukimwona binadamu ana tabia ya kulala kitanda hapo harudii. Juu ana tabia kama za sokwe. Hii ndio ung'amuzi ambavyo hatua kwa hatua jinsi ambavyo tunaweza tukaizunguka Tanzania taratibu. Hifadhi ya Taifa Milima Mahale, Swahiba Mtembezi Antonio Nugaz na ndugu yangu hapa, tunaendelea kugusiana taratibu mpaka tufike mwisho. Kwa hisani ya TANAPA na Lake Tanganyika Hotel tunafunguka ndani ya kambi popote kwa mwendo wa taratibu. Shaka sina, haraka sikuumbwa nayo.